Naam, ni yule yule Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C, ambaye ni kipenzi cha wanasimba, ndiye ambaye amewapa faraja hapo jana kule Ndola nchini Zambia. Levy Mwanawasa, sare ya 2-2 inarejesha matumaini kwa wanasimba hapo jana ugenini, na pengine wanakuja kumaliza kazi hapa nyumbani Azam Complex Chamazi katika mchezo wa mkondo wa pili Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ilitamatika pale Ndola, inakuja kutamatika zaidi hapa nchini Tanzania. Wanasimba wanasemaje? Hapa nipo na Shebby Simba, msemaji wa tawi la Simba pale Karume, anaitwa Karume Unstoppable. Yeye bwana, maneno yake hajawahi kwisha, ni moja kati ya wanasimba ambao wanazungumza kweli kweli. Pengine ndio falsafa za hawa wasemaji. Na kwenda kuzungumza naye, yeye aniambie Chama alichokiona hapo jana na kile ambacho alikuwa anakifikiria kuhusu Simba Sports Club ndicho kile ambacho amekiona hapo jana katika dakika 90, ama Simba yake imeshuka kidogo katika vile viwango ambavyo walikuwa wanavitegemea. Ungana nami visa mpaka tamati ujue wanasimba wanazungumza nini, na Shebby hapa semaji la Karume Unstoppable linazungumza kitu gani? Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Bruno Kalolela. Tunapewa nguvu kubwa sana na City Movie. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa movie kali za kijanja popote pale ulipo Tanzania, nje ya mipaka Tanzania, movie zao zinakufikia kupitia online. Wafuate ofisini kwao Tabata Mwananchi Magengeni pale mitaani ndipo ofisi zao zinapatikana, ili uweze kuchukua na kuwa na zile movie kali kutoka kwao City Movie, bila kuwasahau Wachimwene Safari. Mabasi ni Dar kwenda Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kila siku, na hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP. Nauli ni 55,000 pekee. Fanya booking Mabibo na Mbezi Dar es Salaam ama kule Mbeya mjini, usafiri na Chimwene Safari. Karibu, nazungumza na Shebby Simba, mengi utasikia kutoka kwake. Yale ya jana uliowatizama, kama wanasimba wengi ukizungumza nao kama yamewaumiza fulani hivi. Kwa upande wako kwanza wewe ipoje?
Kwa upande wangu kwanza nimeumia kwa sababu Simba ni timu ambayo tunapocheza dhidi ya timu za madaraja haya ya kawaida waga tunawaadhibu nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kilichotokea jana ni advantage nzuri kwetu, ila kwa sisi wana Simba tulitegemea makubwa zaidi ya haya ambayo yametokea, ila yote kwa yote sare ya 2-2 inatubeba sisi kwa sababu lengo letu msimu ni kwenda kutoa ubingwa wa CAF Champions League. Sasa ili uende kutoa ubingwa lazima kwanza uanze kuingia hatua ya group stage. Sasa ili uingie hatua ya group stage lazima kwanza umnyoe Power Dynamos. Na kingine ambacho watu wengi hawajui, sisi Simba huaga ufalme wetu, tunapenda kuja kufanya mambo makubwa kwenye ardhi yetu ya nyumbani, kwa sababu kwanza tunapenda kuwafanya mashabiki wetu wakae kwa hamu, yani watamani tamani hivi kwamba ya inaenda kuishaje.
Itaishaje?
Kwa hiyo jana tulifikiria mengi, tuliona kwamba tumalize game pale, lakini kilichotokea kwetu sisi pia ni kitu kizuri, kwa sababu tulitizama kikosi chetu jinsi kilivyocheza. Yaani hilo ndo kubwa zaidi. Tumeona tumetengeneza nafasi nyingi akiwemo Jean Baleke nafasi 3 4, Saido, kwa nafasi zilikuwa ni nyingi, ila kwenye kuzitumia kidogo ilikuwa ni changamoto. Sasa kwa pira lile ile ni 50% ya mpira wa Simba. 100% itadondoshwa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunawakaribisha Power Dynamos katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi za Chamazi. Japo ni uwanja ambao sisi kama wana Simba hatuenjoy kwa sababu kwanza ni mdogo alafu sisi ni wengi. Lakini hatuna budi, lazima twende tukamshughulikie Power Dynamos katika ardhi ya Chamazi, kwa sababu kuna timu pia sasa hivi kwamba ishachukuliwa kama ule uwanja, yani wao ndo wanakwenda kufanya mambo yao
Yaani pale wao ndo kwao pale.
ya kwamba pale ndo kwao. Sasa sisi tunasema kwamba tunawakabidhi kweli ni uwanja wao, lakini sisi tunakwenda kufanya mambo ambayo hata Mamelodi Sundowns ameshindwa kuyafanya katika uwanja ule wa Azam Complex Chamazi pale. Ya. Kingine nafikiri jana, kwanza kabla ya yote, dunia nzima imefurahi jana kwa sababu dunia ilikuwa inasubiri ione mnyama Simba akitakata ama akicheza ama akishuka dimbani katika michezo ya CAF Champions League, kwa sababu ni muda mrefu sasa. Juzi juzi hapa walicheza cheza watu wadogo hawa kina Yanga, wakina nani, akina hawa kina Wazanzibari hawa walicheza cheza hapa, lakini sisi wakubwa ilikuwa tumepumzika. Sasa dunia ilikuwa inatamani kuona ni namna gani mnyama Simba anakuja kuonekana katika msimu wa 23-24. Tumeshuka dimbani jana, wapinzani wetu National League nafikiri jana walikuwa wanatufuatilia, wametetemeka. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nafikiri kwamba Mwana Simba popote ulipo, jivunie, tembea kifua mbele, usiweweseke wala usitishike na chochote, kwa sababu timu yako ni timu bora sana. Yaani East Africa unapozungumza timu bora, Simba ni timu bora. Kuna matokeo ambayo yanajaribu labda kupiga kelele ama kuwafanya watu wapige kelele kwenye nchi hii, matokeo ya Kigali hapo Rwanda. Sasa sisi tunasema kwamba mgumba akipata mimba, yani Dar es Salaam nzima ukienda Chamazi, ukienda Kariakoo, ukienda Mbagala itajaa mate. Kila unapokanyaga ni mate. Hawa ndugu zetu kutoka mwaka 1998 hawajawahi kukanyaga hatua ya group stage. Yaani hii hatua ambayo wameshinda jana, kila kanyaga panapasuka. Tunawaambia kwamba haishi mpaka iishe. Wameanza vizuri jana, kuna game kwa sababu unajua kila timu ina utamaduni wake. Sisi Simba utamaduni wetu ni kuja kumalizaga shughuli nyumbani. Wenzetu wao utamaduni wao ni kuja kupigwa nyumbani. Yaani wakienda ugenini wana kazi, ila swala la nyumbani kila mtu anafahamu. Alikuja Club Africain hapa, walichemka hapa, wakaenda wakashinda kule. Alikuja hapa USM Alger, alipasuka hapa nyumbani hapa, akaenda kule akashinda. Kwa hiyo tunasema kwamba kumpa dhamana nyuma mwiko ama utopolo ni kosa, kwa sababu hajawahi kupewa dhamana halafu akaitendea haki. Ni sawasawa ukamchukue kichaa chizi ukampe dhamana, maanake jiandae kwenda jela muda wowote. Kilichotokea jana tunawapongeza kwa sababu wameshinda, lakini bado tunasema hawajavunja mwiko ambao wanao, kwa sababu kushinda gemu ya kwanza ama kushinda ugenini hawajaanza leo. Wameshinda shinda sana ugenini, lakini nyumbani hapa tunajua kinachotokea. Kingine tunawaambia kwamba hata kama watafanikiwa hapa nyumbani, sisi kama Simba ama kama wakubwa wa East Africa tunasema tunawakaribisha katika hatua ya wakubwa. Mara ya mwisho wanaingia kwenye hatua hii ya group stage ya CAF Champions League, sio kule alikotoka, walipigwa goli 6-0 na Raja Casablanca. Walishika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao na wakapewa na jina wakaitwa Jamvi la Wageni. Watu wengi hawajui kipindi hicho, ukija ukitaka kuwapata Yanga unasema Jamvi la Wageni, kwa sababu watu kwa wanajipigia tu, akija anapiga, akija anapiga, wakashika nafasi ya 4. Toka hapo wakasemaga bwana, sisi kule hatuendi tena. Sasa amekuja rais wao huyu kijana Eris, amesema anataka awarudishe tena kule. Tunawaambia kwamba waje, lakini wajipange. Kisanga cha kule sio cha kawaida, kwa sababu uwezi ukaenda hapo ukamkuta US Monastiri pale, yani nadra.
Nyie mnakijua.
Uwezi ukatoka zako huko ukamkuta Rivers United pale, yani maisha kule wakuti wale. Utamkuta Mamelodi Sundowns pale, utamkuta National Ahly, utamkuta Farabat pale. Sasa hebu piga hesabu kundi lao, kuna Mamelodi, kuna Farabat, kuna Simba, alafu kuna wao. Watapata pointi gani hapo?
Hebu rudia kwanza hilo kundi eh?
Kuna Farabat hapo, kuna Mamelodi Sundowns, halafu kuna Simba Sport Club, halafu kuna Utopolo hapa. Sasa hebu chukua game moja ambayo Yanga anaweza katoa sare kwenye michuano hii. Katika hizo timu tatu hizo. Chukua timu moja pale, alafu niambie kwamba Yanga anaweza akacheza na Simba kwenye michuano ya CAF Champions League akaambulia sare pale.
Yaani kwa mfano kundi likatokea sasa FAR Rabat, Mamelodi na Simba, alafu Yanga awepo ndani. Yanga hapo kama atoboi hivi.
Sio atoboi, aambulii point hata moja. Yaani msimu uliopita Coton Sport wa Kameruni hao, kilichowakuta si ulikiona? Waliambulia point ngapi? Walipasuka zote. Kwa ndo Yanga alikutana na kitu hicho. Sasa sisi Simba sasa mchukue National Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, mweke na Simba hapa. Tunaenda robo finali.
Ya muamuo fi National Ahli.
Sio national, Afrika. Tukihitaji kwenda robo finali hakuna mtu akutuzuia. Kitu pekee ambacho kwa tunakosa kama wana Simba ni ile kodi ya kwenda hatua ya semi final ya CAF Champions League. Kodi hii tayari imekwisha patikana. Sasa season hii ni rasmi, tunakwenda kutimiza malengo yetu ya kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Na tukifika nusu finali, kinachoenda kutokea hapo nafikiri watu wajiandae kuja kupokea Kitu Airport hapo.
Sasa Shebby, watu wanasemaje kama kweli mwaka huu mmepanda kwenda nusu fainali, imewezekanaje jana mmeweza kukubali sare ya 2-2 huku mkiwa mmekosa nafasi za wazi nyingi kweli kweli? Wanasema kwa mchezo ule ambao mmecheza jana, mkutana na wakubwa kama National Ahli, kwa nafasi mlizozikosa basi hamtokuja mpate nafasi ya kusonga mbele tena.
Nafikiri kitu bora sio kukosa nafasi. Kitu bora ni kutengeneza nafasi. Yaani kwenye football ili uwe bora, kwanza lazima uwe na uwezo wa kutengeneza nafasi. Moja ya vitu ambavyo Simba ni bora, tunatengeneza nafasi nyingi. Nakumbuka kuna interview moja nishawahi kufanya kabla ya game dhidi ya Horoya. Nilisema kuna timu tutaifunga magoli mengi kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi mno, ila kwenye kuzitumia tunakuwa hatupo makini. Kwa hiyo ikitokea akaja National El Ahly, usitegemee kwamba labda Baleke akiwa na kipa kama vile atamkosa, kwa sababu dunia nzima inataka kuona Baleke wanafanya nini dhidi ya timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo tunasema pia bado tuna nafasi kwenye uwanja wa mazoezi. Makosa ya game ya jana haimaanishi kwamba labda game zijazo mbele tunaenda kufanya makosa yale. Tuna benchi la ufundi bora zaidi kuliko mabenchi yote ya ufundi. Kwa hiyo naamini watayafanyia kazi makosa ambayo tulifanya jana. Kitu bora ambacho nimekiona kwa Simba na sioni pengine timu kuja kutuzuia ni sisi kutengeneza nafasi. Ni kitu bora sana ambacho tunacho. Tuna mchezaji kama Triple C Mwamba Lusaka. Huyu ni mwalimu ama ni kocha ama ni kiongozi wa viungo wote Tanzania ama East Africa. Likija swala la kiungo bora, yani hata kama labda bodi ya ligi ama watu wa tuzo hawa watachukua kiungo watampa tuzo, lakini kwenye ardhi ya Tanzania kiungo bora ni kiungo mmoja tu, na ndo kiungo ambaye kila mchezaji bora anayekuja hapa anayemtoa huko wanamchukua, anataka wamlinganishe na nani? Na Mwamba Lusaka. Tumeona kaja hapa Aziz Ki, bwana huyu Chama, huyu Chama, huyu Chama. Kaja baadaye wamemtoa Ki, wamemweka pembeni, kaja Pacome. Kuja Pacome tumeona kwamba baada ya Pacome kujifanya kwamba kama ni master hivi, Mwamba Lusaka ameona kwamba ufalme wangu utachukuliwa na watoto wadogo. Alichokifanya jana imeenda kudhihirisha kwamba hakuna kiungo wa kumlinganisha na Chama. Yaani leo utoke hapa Dar es Salaam Tanzania uende pale jijini Madrid ukamchukue Jude Bellingham aje Bongo, akija ufalme wa Chama ataendelea kumwachia mwenyewe Chama. Uende ukamchukue Luka Modric, akija ataendelea kumwachia Mwamba Lusaka ufalme wake. Uende ukamchukue Andres Iniesta, akija bado Mwamba Lusaka ataendelea kuwa ni mfalme katika ligi ya Tanzania. Kingine bora zaidi ambacho tunacho sisi ni kuona beki wa kisasa na beki za kimataifa ambazo zinaunda ule ukuta wa Simba. Tumeona Che Malone, kazi ambayo anaifanya Che Malone binafsi nafikiri kwamba tofauti yake yeye na wale mabeki wa zama zile kina Puyo, nafikiri tofauti ni bara na nchi, kwamba Puyo alikuwa Ulaya nchini Hispania katika klabu ya Barcelona. Che Malone yuko Afrika, ni mzao wa Kameruni, yupo Dar es Salaam anacheza Simba. Ndio tofauti, lakini kwenye uwezo kila kitu nafikiri ambacho anacho Puyo anacho Che Malone.
Ni mule mule.
Ya, ni mule mule. Kwa hiyo na kingine sasa kikubwa na balaa zaidi, uongozi wetu ukatushushia mtu mmoja ambaye binafsi nasema kwamba katika viungo wa chini namba 8 namba 6 hakuna kama Fabrice Ngoma. Yaani huyu Ngoma ni kiungo aina gani? Kwanza kuna watu waliandaa sherehe kwamba tunamshusha namba 6 wa boli, akija hapa tunaandaa sherehe kwamba nchi nzima inasherehekea kumpokea Fabrice Ngoma. Lakini umafia wetu tumekwenda tumemchukua kwa sababu kwa class ya mtu kama Fabrice Ngoma halafu aje acheze nyuma mwiko, kwanza ni dharau. Kwa nini ni dharau? Huyu Fabrice Ngoma alikuwa Sivita, amecheza Raja Casablanca, amecheza Al Hilal ya Omdurman ya Sudan. Asi katika hizi level hakuna level hata moja ambayo Yanga anakwenda anaingia pale. Sasa ili uendelee kuwa juu lazima ukitoka juu uende juu tena. Kwa hiyo ametoka Al Hilal anahitaji kwenda juu zaidi, kaja Simba. Shughuli ambayo anaifanya binafsi na mshauri pia Mwalimu Robertinho awe anampa nafasi ya kuanza, kwa sababu kwa game kama ya jana tulikosa mawasiliano katikati. Baada ya kuingia Fabrice Ngoma, kilichofanyika nafikiri kila mtu alikiona. Game ilibadilika, ni master pass, ni kata umeme, yani ni mchezaji ambaye ni kiungo complete. Viungo namba 6 ambao wanaweza kuchezesha timu Tanzania nafikiri kwa miaka mingi tumekosa viungo wao. Uwe na kiungo namba 6 ambaye anakaba, anapora, lakini anachezesha timu. Ni master pass. Kwa miaka zaidi ya 10-20 hatuna viungo eneo Tanzania. Anakuja Fabrice Ngoma, tumeona shughuli yake na anaendelea kufanya sawa na Simba, tunatembea kifua mbele. Kilichofanyika jana, limefungwa goli katika ardhi ya Zambia ambalo anafunga mtoto wa nyumbani Clatous Chota Chama. Binafsi nasema kwamba kama angelifunga kwenye hatua makundi ingekuwa ni goli bora.
La Afrika.
Ya, lakini kingine watu wengi wanatamani kusema kwamba huyu Chama anafanya mambo makubwa kwenye game ndogo, lakini wakikumbuka mambo ambayo ashafanya Chama wanabaki midomo wazi. Chama alishaamua game nyingi ambazo Simba toka mwaka 2003 hatukuwahi kwenye katika hatua ya group stage Champions League. Tulikaa tukawaza tunaendaje hatua ya makundi, tukaamua kwenda kumtafuta mtu wa class ya Mwamba Lusaka ili twende tuingie katika hatua ya group stage. Tumekwenda tumemchukua Chama, mechi dhidi ya Nkana anafunga goli ambalo Lionel Messi, mchezaji wa dunia mara nyingi zaidi, hajawahi kulifunga. Cristiano Ronaldo, kipenzi cha dunia, hajawahi kulifunga. Ronaldinho, mwanasoka bora, mwanasoka ambaye alikuwa na kila aina kitu kizuri kwenye soka, hajawahi kulifunga. Anafunga Triple C Mwamba Lusaka dhidi ya Nkana Red Devil. Tunaingia group stage. Hakuishia hapo, anakuja AS Vita, tunahitaji kwenda hatua ya robo finali. Mwamba Lusaka anamchungulia kipa amekaaje, anaipiga anapotagia njiwa pale, tunakwenda robo finali. Huyo ndio Mwamba wa Lusaka. Kingine ambacho watu wengi hawajui, Mwamba wa Lusaka ndo mchezaji pekee ambaye amesifiwa ama amezungumziwa mazuri yake na asilimia kubwa ya vijana wa hovyo ambao wako upande wa pili. Nikisema vijana wa hovyo nafikiri kila mtu anajua, kwa sababu sio tusi wala sio kosa, walishafanya mambo ya hovyo mengi, na kuna msemaji wao alishasema kwamba wao hawana akili. Nafikiri kama ingekuwa labda ni kashfa wasingemchukua akamweka pale kwao. Ally Kamwe alizungumza kwamba Tanzania hakuna mtu wa kumlinganisha na Triple C Mwamba Lusaka. Akaja Privadinho akasema yupo tayari kusimama mahakamani na mtu yoyote atakayemchukua Pacome ama Aziz Ki akamlinganisha na Chama, yupo tayari kwenda naye mahakamani. Lakini itoshi, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mheshimiwa Mwakalebela alishindwa kuzuia hisia zake, akawadanganya wanayanga kwamba tumemsajili Clatous Chota Chama. Ilikuwa ni lengo la kufanya ulimwengu uone kwamba na yeye anajivunia na anatambua uwezo wa Triple C Mwamba Lusaka. Kwa hiyo tunasema kwanza, mimi naiomba bodi ya ligi na bodi ya tuzo, kwenye tuzo kumania kiungo bora ama mchezaji bora wa ligi, naomba wasije wakamweka Triple C, wanamkosea. Triple C ataingia kwenye tuzo za Afrika, tuzo za ndani Triple C akae pembeni, awe kama jaji, asishindanishwe na mtu kwa sababu ni makosa.
Asishindanishwe.
Utamchukua Triple C utamweka na nani sasa? Kwa kwenye tuzo tumtoe Triple C kwanza, halafu tuchukue wengine washindanishwe kina Mzamiru tutawapa.
Washindanishwe. Sasa Shebi mnamsifia zaidi na Triple C kwa dakika moja sababu muda hatuna. Triple C sawa amecheza vizuri, lakini kuna wengi wanasema kwamba jana bwana Ayubu Lakred alikuwa kama ndo alichoma hivi ama goalkeeper jana aliyeanza hakuwa katika kiwango kizuri. Kwa upande wako Ayubu Lakred ni goalkeeper wa namna gani? Kwa walau dakika moja.
Ayubu Lakred ni golikipa bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Kwanza jinsi anavyotoka. Kuna mipira, unajua watu wengi wanatizama makosa. Kuna mipira cross ambayo ilikuwa inapigwa. Ayubu Lakred akiwa katika eneo la mstari wa goli lake, sio mtu wa kukimbilia kwenda kucheza mpira eneo ambalo beki wake yupo na kuna mshambuliaji, kitu ambacho kama anakuwa anatoka hawezi kuwa na spidi ya kuwahi eneo la tukio. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kwanza anasoma movement za wapinzani, lakini anasoma hatari zote ambazo zinakuja. Kufanya kosa kwenye game, nafikiri ndo football jinsi ilivyo. Alifanya kosa ambalo binafsi siwezi kumlaumu kwa sababu ni moja ya game, lakini kosa moja haliwezi kuondoa mazuri ambayo ameyafanya Ayubu Lakred. Mpira uliopigwa ule mpira ulidunda chini, na mipira ya kudunda hii mara nyingi inakuwa na madhara. Kwa alitoka, hakutoka kwa hesabu nzuri, amekwenda ni kosa, tumeadhibiwa.
Lakini haiondoi ubora wa Ayoubu Lakred hata kidogo. Binafsi na uomba benchi la ufundi uendelee kumpa nafasi na kumwamini kwenye game ya marudiano dhidi ya Power Dynamos, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho nimekiona kwake. Yote kwa yote, sare ambayo tumeipata jana ya 2-2, Ayoubu Lakred pia katika ile alama moja ama katika ile advantage tulioipata pia amehusika na kitu chake kikubwa zaidi ambacho amekiweka pale. Lakini kukumalizia hapo, mpira wa Tanzania tunaamini kwenye propaganda zaidi. Yaani kitu ambacho kakifanya jana Ayoubu Lakred, mashabiki wa Simba tumeridhika nacho, ila mashabiki wa Yanga wanajaribu kutengeneza ile pressure kwamba ionekane Simba tumechukua golikipa ambaye ni mbovu. Tunawaambia Yanga sisi Simba tunajitambua na tuna uwezo wa kutizama kizuri na kitu kibaya, kwa sababu watu wa Yanga sio watu wa mpira. Sasa wewe mwana Simba ukisubiri lini mtu wa Yanga kama mtu wa mpira? Simba sisi ndo watu wa mpira. Tukikwambia kwamba huyu golikipa ni bonge la nyanda, yani jua kweli ni bonge la nyanda. Ukisubiri mtu wa Yanga aje asifie cha kwako, never, haiwezekani. Lakini ukisubiri uambiwe kweli na mtu wa Yanga, watu wa Yanga hakuna ukweli siku moja ambao watakuja kusema zaidi ya kuponda, kwa sababu kwanza football kwao imewakalia kushoto. Yanga ni watu wa kuzomea, ni watu wa kupiga kelele, ndio maana mambo mazuri yote ya soka Tanzania yanaanzishwa na Simba Sport Club. Rais wa FIFA Infantino anakanyaga Arusha, anapelekwa na Simba. Hakwenda Arusha ili aende Kilimanjaro, hapana. Anakwenda Arusha kwa sababu ya Simba. Super League inazinduliwa Bongo kwa sababu ya Simba. National El Ahly anaihofia Tanzania kwa sababu ya Simba. Wydad Casablanca anaihofia Tanzania kwa sababu ya Simba. Ayoubu Lakred ni nyanda la dunia, ni golikipa ambaye kama tutasema tumshindanishe na golikipa yoyote nchi hii tutakuwa tunamkosea. Diarra, ukamchukua kipa wa Azam, kipa wa Singida, wote wana kitu cha kujifunza kwa Ayoubu Lakred.
Wana kitu cha kujifunza.
Yeah.
Ila wewe bado una imani naye?
Binafsi nina imani 100% na Ayoubu Lakred.
Wanasema tukutane Chamazi.
Chamazi muhimu, lakini tuambie tu kwamba Power Dynamos sisi ni watu lazima tutakutana.
Nyinyi ni people.
Ya, sisi ni people. Kwa hiyo lazima, yani kumkwepa Simba ni kujiondoa kwenye mashindano. Kukwepa kipigo cha mnyama ni kuinua mikono juu, kutupa taulo na kuomba po.
Na kusarenda.
Lakini ukikanyaga katika ardhi ya Tanzania, ukaingia Chamazi pale, unakwenda kufungwa, unakwenda kudhalilika, unakwenda kupigiwa pira jingi. Lakini kingine unakwenda kupewa somo ili msimu mwingine unaokuja ujifunze namna ya kucheza michuano ya CAF Champions League.
Bwana, mimi nikushukuru bwana Shebby. Bwana, tukisema tuzungumze hatumalizi. Tuwezi tukamaliza.
Ebana, hapa kwanza madini yapo ya kutosha. Kwa hiyo tukisema tuzungumze, ya nisemaji, lakini pia ni mwanalunya.
Ya kutosha. Wewe si msemaji? Yanaishaje?
Unajua sisi wana Simba tuna faida kubwa moja, tunaojua mpira. Yote kwa yote bana, ndugu zangu wa Mpenja TV, saluti sana kwenu. Mimi ni Shebby Simba, ni afisa habari wa tawi la Simba Karume Unstoppable, tawi ambalo lipo mjini zaidi. Hatuna baya, lengo letu ni kuisapoti ama kuhakikisha kwamba tuko bega kwa bega na Simba Sport Club mpaka kwenye kilele cha mafanikio ya mnyama. Lakini pia tuna akaunti yetu ya Instagram kama tawi, Simba underscore unstoppable underscore Karume. Ukiingia hapo na tucheki utakutana na wana Simba Karume.
Tunakutana na wana Simba kindakindaki.
Ila tunakaribisha pia wana michezo wana Simba Karume. Ofisi yetu ipo wazi, kwa hiyo ukitaka kuja kupiga story, tubadilishane mawazo, sisi kama wana Simba ni jamii moja. Tunawakaribisha sana. Lakini hata ndugu zetu upande wa pili, si inani Yanga, Azam, tunawakaribisha waje kwa ajili ya kuja kuchukua madini kidogo ya mpira.
Wajifunze.
Kuna mafaili zaidi ya 100 pale ofisini yapo yanahusu soka. Tunawakaribisha waje tuwape somo la moja kwa moja.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana Misa, mimi nikae hapa ili niwaage wa Tanzania pale. Shukrani sana Shebby. Naam, huyo ni Shebby Simba, msemaji wa tawi la Karume Unstoppable. Katika yale ambayo anazungumza bado ni kwamba ana imani sana katika mchezo wa mkondo wa pili ambao utachezwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, baada ya kushuhudia hapo jana wakitoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamos pale Ndola nchini Zambia. Wanasimba kwa hivi sasa wanasema Hawana hofu kuelekea mchezo huo, ijapokuwa mtani wao yeye amepata ushindi au amepata sare, lakini wanaamini katika mchezo ambao waliucheza hapo jana. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kukaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikutakia wakati mwema pale ambapo unazidi kututizama Mpenja TV. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.